Unajua mwanadamu kila siku hawezi kujua kama ana neema isipokuwa pale ambapo neema itakapokuwa itakayomuondokea. Baadhi ya watu wanasema ukiwa na neema na usijue kama uko na neema, neema ile itaondoka kwako na wewe usijue kama umeondokewa na neema. Ndio maana mmoja akasema, idha kunta fi ni'matin far'aha, ukiwa katika neema uichunge. Neema ya akili, neema ya ilmu, neema ya watu, neema ya ibada ichunge. Fa innal maasi tuzilu ni'am, hakika makosa, makero, hata ukiwa na rafiki unamkera mkera, ndugu, mke, hawa wote ukiwa na tabia ya kuudhi, yale maudhi ndo anaofukuza neema. Fa innal maasi tuzilu ni'am wadawim bishukrin ilah, nadumu sana kumshukuru Allah subhanahu. Fa innal ilahu sari'un niqam, hakika Allah haraka anaiondosha neema. Ndio maana wale masahaba walivyokuwa wakiishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wakimchunga kila lahdha, wakitaka wasimkere, asipate tabu, asiumie, asisikie dhiki ya roho. Hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad. Kana ahsana nnasi khalqan wa khuluqa, alikuwa mzuri wa watu, maumbile. Hakuna mtu mzuri kama Bwana Mtume Muhammad. Pia hakuna mzuri wa tabia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola mwenyewe amemwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia ndo zinainua watu, si elimu wala si nini, tabia. Tabia anasema aqrabu ilayya manzila yawma alqiyama ahsanuhum akhlaqan, yule ambaye atakuwa karibu zaidi sana na mimi siku ya Kiyama. Riwaya nyingine ahsanuhum khuluqan, yule ambaye alikuwa na tabia nzuri sana ndo ataingia peponi, atakuwa karibu na mimi. Mwenyewe alikuwa akihusia sana, Sayyidina Muhammad alikuwa akisema haswa, wa khaliqin nasa bi khuluqil hasan, ishi na watu kwa tabia nzuri.